Umetoka? Nani ako na microphone? Hauko sawa, hauko sawa.
Natembea Saudia Jana jioni, hata sijafika nyumbani.
Umetoka lini? Uliingia jana, hujafika nyumbani.
Nilikuja tu hapa moja kwa moja. Nilikuwa silali pastor, nilikuwa na wiki 2 silali. Jana nilinunua hii haikunisaidia, ndio zimekesha kuniuma hizo manyoka. Niko na maumivu. Kilala naota nyoka zinatembea kwa mwili.
Umeishi huko muda gani?
Miaka 2 na miezi 9.
Ulimaliza miaka 2 ya kwanza,
Nikaja nyumbani, alafu nikarudi mwaka jana mwezi wa 9. Ambapo saa hii ndio niko na miezi 9.
uko na miezi 9. Na hapo nyuma hukuwa hivyo.
Sikuwa hivyo pastor, baada ya kuja nyumbani alafu kurudi tena ndio sasa hizi shida zimenianza, sijui kwa nini.
Haujui kwa nini?
Sijui pastor, naomba uwe mchawi ambaye ananitesa.
Unaye Yesu wewe.
Ndiyo, nimekuwa nikifuatilia hii ibada na kutoa tithe na sacrifices. Kila kitu pastor akisema tufunge na kuomba, nafunga na kuomba. Lakini sijui nilivamiwa vipi. Hizi maroho zinatembea pastor kila mahali. Zinaniuma, hapa niko na maumivu. Jinsi zinatembea kila mahali.
Hizo wiki 2 haujaenda kwa daktari.
Mwarabu aliniambia nipeleke kwa daktari, nikamwambia ni sawa, alafu baadaye akasema hizi vitu zako si ugonjwa.
Nani huyo?
Huyu Mwarabu,
Akakwambia?
hizi ni kama si ugonjwa.
Akwambia si ugonjwa.
Nikamwambia basi nilipie ndege nirudi nyumbani niende niombewe.
Yeye alikwambia hii si ugonjwa, nenda uombewe.
Mimi ndio nilimwambia nataka kwenda nyumbani, hii si ugonjwa.
Na akakupa ruhusa.
Ndio alikuwa hataki, lakini nikamwambia mimi sasa hapa nitafanya nini? Nazidiwa, silali usiku na kesha kulia mpaka asubuhi. Zinatembea zikiniuma kila mahali.
Lakini unajua haya yote yanafanyika kwako yalianzia kwa ndoto zako. Na jambo lingine ni kwamba hata kama unasema huwa nafuatilia ibada hii kwa runinga, mwanangu sikia. Ikiwa tunaweza tukatoka hapa na hatujashinda madhabahu ya kwetu, madhabahu ya kwetu, na tukapanda ndege na tukaenda, hiyo madhabahu iko na uwezo wa kutufuata hata huko mahali tuliko. Jambo lingine, ikiwa kama hauna madhabahu hapa na kule kuna madhabahu, hayo madhabahu yako na uwezo ya kupambana na wewe, sababu hauna nguvu, hauna uwezo wa kiroho, ama hauna uwezo ndani ya roho yako. Tunaweza tukapambana tukaenda huko, ukaona umefanikiwa mara ya kwanza. Je, unajua kuna wenzako wameenda huko wakarudi na jeneza? Zinaitangwa vita vya kiroho. Wakisha kukamata kiroho, hakuna mahali unaenda. Alafu itaanza hivyo, inaanza magonjwa. Ukienda kutibiwa hakuna, hata ukidungwa shindano ni kama unazidiwa. Sababu yale maroho ama ile roho ambayo iko ndani yako, wakati inakaa ni kama ile shindano inageuka kama sumu kwako. Watakutibu, pesa itaenda, hakuna kitu hakuna msaada unapata. Sababu gani? Umewezwa kiroho. Na watahakikisha pesa yenye uko nao utatumia itaisha. Jambo lingine, nyumbani ni wapi? Watamu. Unajua saa zingine tukiwa tuna either utaenda huko utarudi, unaenda tena unarudi, wanaanza kuona maisha yako ina change, unabadilisha familia.